Majina yangu naitwa Joseph Kambarage. Nilikuja kwenye mkesho wa Christmas, kabla ya Christmas, nikaja kuchukua flash siku ile wanazindua kwaya nafikiri.
Aha.
Wakati unatoa zile flash nilikuwa niko hapo.
Aha.
Ukaniambia wewe uko 50-50 wewe.
Wewe uko 50-50.
Wewe uko huku na huku eh.
Aha.
Nikakataa.
Ukakataa.
Nikasema sio kweli, siko huku na huku.
Aha.
Nilivyoenda pale juu mke wangu akaniambia kwa nini hukukubali?
Kwa nini ukukubali wakati ndio ukweli?
Sasa kwenye gari nikamwambia wewe Grace, wewe huyu mchungaji kajua kama mimi niko 50-50.
Aha.
Wewe umwambie kachema nini?
Unaona?
Umeona?
Unamuona huyu ndugu huyu? Anafikiri tunakuja kutabiri vya kuambiwa hapa. Anakuja namwambia Mungu ananionyesha huko 50-50, huko 50-50 wewe.
God shows us you are 50-50.
Sasa hapo hapo akakataa. Kataa Mungu, wewe ukikataa alichosema Mungu tunakufanyeje? Anania alipokataa si aliachwa akafe?
Yes.
Safira alipokataa aliachwa akafe. So Mungu anasema na wewe haraka haraka unakumbuka uliyemleta. Lazima ameongea na wewe mchungaji. Sina vikao.
I don't have any meetings.
Na hakuna mtu anaweza kunituma hapa kuja kuongea kwenye maisha yako.
And no one will send me to speak in your life.
Kwa sababu mimi mwenyewe naogopa moto.
Because I'm also scared of the fire.
Basi
So wewe ulijisikia tu kukataa.
ndio. Nikachukua flash nikaondoka. Nilivyoondoka nimekaa Christmas, kesho yake Christmas kweli nilikuwa nakunywa kwanza, samahani sana kwa siku ile nilikataa, nilitenda dhambi kubwa sana. Nilikuwa na mchepuko. Samahani kwa wanawake wote. Sasa nikawa nimekaa, mke wangu anaumwa nini nini. Namfanya vipi mwanamke ni mseparate? Nikaona ngoja nimwambie tu mambo ya kiuni. Nikamwambia we, situkutana kimjini mjini, basi kimjini mjini. Kumbe yule mwanamke yuko serious.
Yuko serious.
Mimi nimekaa basi sijui kanitafutaje pale, nimejificha kabisa.
Ba.
Kanifuata pale,
Amekataa sauti ya Mungu uko 50-50. Sema amina. Na anakamchepuko kake kaenda na ba amekaa mahali anapiga viwili vitatu kakataa sauti ya Mungu upo 50-50.
Amina.
Sawa, twende.
nimejificha, nia yangu namkwepa. Nimesema dawa ni kumkwepa tu mwanamke, inawezekana ndo sababu ya yeye mke wangu mimi kuumwa huyu.
Unakunywa vitu vyako.
Sasa nikashangaa mtu anakuja anataka kunikisi lips. Nikamwambia mbona unanuka sigara na bangi wewe? Mimi hivyo vitu sitaki. Nikawa nimempusha amesogea pembeni.
Sasa sio ulimwengu wa roho, ni mambo ya physical. Usije ukafikiri tunaongelea mambo ya ulimwengu wa roho hapa. Twende.
Kwa hiyo nikamtenga, nikahama nikaenda counter. Ghafla nashangaa yule dada kaja, kachukua chupa ile ikanipiga chupa. Jamaa wangu mmoja akaniambia unapigwa chupa Joseph? Na kwepa chupa ikanipiga hapa. Sasa nikafika nyumbani, naingiaje nyumbani? Nimevaa shati nyeupe, imeroa damu. Nikamwambia Grace bajaji ilipata ajali, nikajigonga kwenye chupa.
Kamdanganya mke wako.
Sasa nikajua atajua, kumbe baadaye akaja akafahamu, lakini akawa mpole.
Ulipopigwa na wewe kupiga.
Hapana, nilipiga, nisiongee uongo.
Mungu atusaidie sana. Ukaja nyumbani ukadanganya mke wako.
Sasa kabisa nikajua huyu atakuwa ameenda polisi huyu. Sasa hii wiki ngoja kidogo nipumzike nyumbani.
Sawa. Sasa hiyo umemwambia mke wako nimepata ajali mbaya sana ya pikipiki ya bajaji.
Sasa mimi bajaji.
Na anakuuliza wengine wamepona au wamekufa.
Sasa mke akuuliza huwa anajua huyu sio mkweli, kwa sababu muda mwingi huwa simuongopeagi, huwa simfichi vitu.
Sawa.
Sasa nikawa nimekaa nikavumilia vumilia, nikasema hawa wakinikamata leo tarehe 26 hawa itakuwa shida.
Unavukia mwaka gerezani.
Grace akijua hii issue hii kasheshe. Nikajificha ficha, siku hiyo nikamwambia bwana twende kwenye mkesho wa Goba. Nikaja Goba nikasema sasa dhambi zangu zote naenda kuziacha kanisani. Sasa wakinikamata,
Oh. Haya.
nikasema wakinikamata mwaka mpya umeisha. Sasa kweli tukakesha hapa. Kesho yake mwaka mpya tarehe 2, na rafiki yangu mmoja akanipigia simu. Akaniambia engineer uko wapi? Nikamwongopea niko mbali, niko Kariakoo.
Baadaye mbona leo kapiga simu sana sio kawaida yake, nikamwambia niko nyumbani. Sasa niko nyumbani huwa na tabia kumsaidia mke wangu kazi, nilikuwa nachambua mchicha.
Sawa. Pamoja na ni muongo bado una mazuri yako. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Vizuri sana. Haya.
Basi nikakaa, Grace akaniambia
Ima chambua mchicha. Sawa, twende.
nikakaa kidogo nikasikia polisi. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekaa pale juu pale katikati hapa, ukafundisha somo moja, ukasema ili ibada ya leo ni kwa sababu ya wanawake wanaotoka nje ya ndoa zao. Baadaye ukasema na nyie wanaume mnaotoka nje ya ndoa zenu mtanifuata ofisini.
Mje.
Sasa pale kuna kitu kinaniambia niende nisiende. Lakini nikasema wachungaji wanaongeaga tu.
Oh.
Hii baridi.
Unaona? Pamoja na nimesema namna akasema wanaongeaga tu. Bomu linalipuka. Twende.
Basi mimi nikaondoka, yani nikachukulia simple. Baadaye wakanikamata. Sasa mbona miwa hawakunikamata, walinipigia simu siku ya kwanza sikwenda, siku hiyo ndo wakaja wawili.
Polisi wakakushika.
Sasa nikaona Grace yupo, huwa namheshimu sana mtoto wangu yule Prince. Nikasema hawa ngoja, nikamwambia twende. Nikaondoka nao. Sikutaka mtoto ajue kinachoendelea ni nini. Grace akanisindikiza hadi polisi pale, akaniacha, wakanichukua kwenye bajaji, wakanipeleka kituo kikubwa. Sasa nikakaa nikakumbuka, haya ni maombi ya mchungaji yule.
Hey, nilisema ukikataa tunachokufundisha utaenda porini, na huko porini utakumbuka.
If we reject what we're teaching, you go into the bush, and that bush you remember.
So ukiwa kule ndani ukakumbuka
Nikakumbuka haya maombi haya ya Goba ya yule mchungaji.
Yagoba.
Kwa nini inakuwa hivi? Huyu Grace haji polisi, kila washikaji nikiwapigia simu moja nizamini hawataki. Nikasema nafanyaje? Nikawa nimeumwa kifua. Nikatuma dawa, akaleta dawa. Sasa siku ya siku nikakumbuka mchungaji alisema neno la Efata. Sasa nikawa nawashawishi watu mle ndani tuombe, mchungaji wangu yuko vizuri sana kanisani na kosari.
This man, this man. Nakwambia kama hujui kuomba utaenda zero. Si unaficha mambo, tunakuita unaona wanaongeaga tu. Ameongea neno zito sana hapa, anasema aliposikia nimesema, anasema hao wachungaji huwa wanaongeaga tu. Alipoingia ndani akakumbuka haya ni yale maombi ya michepuko wote, wanaume wote na wanawake wote, hii imenifikisha hapa hii. Ukakumbuka huko ndani.
Nikakumbuka kule baba, nikakumbuka lile somo la Efata. Sasa kuna mchungaji mmoja aliingia na kesi yake ya viwanja huko.
Mchungaji.
Mchungaji mmoja Muha nafikiri yule. Nikamwambia kwa nini usiwashawishi watu wanasali? Sasa nikamwambia si somo la mwaka mchungaji wetu ametoa neno la Efata. Sasa kila tukiomba wenzangu wanatoka. Hawa mbona wana kesi kubwa yangu ya kipumbavu? Mbona mimi nabaki? Sasa
Kila mkiomba wenzako Efata wanatoka. Wewe unabaki hapo na kesi ya kipumbavu.
mimi nabaki. Nikasema sasa mbona Efata hii?
Ya kumpiga, ulimpiga nani? Anaitwa nani?
Yule mwana anaongea majina, anaongea ya uongo, simjui majina yake kamili.
Grace, anaitwa nani?
Yeye anasema anaitwa Violet Tendewa. Lakini mimi Tendewa naye mjua alikuwa ni mlinzi wa mzee pale Msasani. Sasa watoto wa Tendewa nawafahamu, yeye anasema mtoto wa Tendewa. Kwa hiyo naamini ni kabila moja tu, ni mtu wa Morogoro huko, ila anaongopa kama yeye.
Kwa hiyo mlikutana mnaodanganya wote. Sawa. Aha.
Basi maombi yakawa yanaendelea, watu wanatoka, wanatoka. Siku ya siku akaja askari mmoja, wewe Nyerere, mkeo kaja. Nikamwambia twende, nikaenda nikamkuta Grace kaja nini, akaniambia hili mimi sikutoi hili, na ndugu zako wote hawataki, unajua ulichofanya. Sasa waambie rafiki zako unaokunywa nao bia waje wakutoe. Nikabembeleza kama unavyojua mwanaume unashuka unapiga magoti, lakini baadaye nikasema si nimefanya ni upumbavu wangu, yani nilie sana Mungu wangu, yule Mungu wa Efata yule atanitoa jela sasa. Basi Nikaendelea na maombi, nimeendelea na maombi. Siku moja usiku nimeota baba umenitokea hivi. Sijawahi kuota mimi mchungaji ananitokea kwenye maisha yangu.
Kwenye ndoto. Haya.
Saa 7, saa 8 nikaota unanishika kichwa. Nikashtuka. Nikapiga magoti, nikasali.
Uko sero.
Efata nyingi usingizi.
Haya bwana.
Basi tena hapo unajua ukishakuwa kule usingizi hauji tena, sasa unawaza da, sasa hivi mke wangu huko, watoto nini, kwa nini nilifanya hivi? Basi naendelea na maombi yangu, napiga efata zangu. Sasa siku moja nikamwaza rafiki yangu mmoja anaitwa Chazi, nikamwaza sana, hivi Chale mimi ni nampaga pesa zangu nini, anashindwa kuja huku. Hapa hata 150,000 mimi natoka nje. Usiku nikaota tena. Kuna shimo moja kubwa sana tumechimba. Sasa mimi niko chini kule kwenye shimo, Chazi yuko juu. Mvua ikanyesha kubwa. Nikamwomba Chazi kamba nitoke pale. Akanambia bwana, chukua time zako, achana na mimi. Sasa maji yamefika shingoni. Nikaona tena baba ananitokea mara ya pili, ananipa kamba, ananiambia njoo juu.
Amen.
Usisahau anasema kila wakati, ukikataa watumishi wa Mungu tukufundishe mazingira yatakufundisha. Environment will teach you. Yani utatoka hapo utakaa ukae 50-50 tena. Utatoka hapo utanyooka hivi hivi.
Amen.
Sasa unamuita Chazi, Chazi akamwambia uendelea na mambo yako na maji yamekufika shingoni.
Afu sasa nikakaa ile ndoto ya kwanza ile sikumsimulia mtu, ile ulionitokea kanishika kichwa. Nikasema huyu mchungaji wangu kanishika, nitatoka wiki hii. Hii ya pili nikaitafakari sana. Nikamuita yule mchungaji nikamwambia unasali kweli? Sasa mimi leo nimeota mchungaji wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia mchungaji wako huyo, wewe kesho unatoka eh. Basi kesho yake asubuhi nasikia napelekwa mahakamani. Lakini sikuacha, nikasema neno hili litanitoa. Nikaendelea kule gerezani, nimepelekwa Keko, nikasali sana, nikakumbuka na rafiki yangu mmoja, dada yangu mmoja mtaratibu sana, anaitwa Zawadi. Nikakumbuka sasa wakati nimekaa nimesali siku hiyo, namba ya Zawadi nilikuwa nimesahau kabisa kabisa kabisa. Nikaikumbuka namba ya Zawadi sana.
Kichwani. Sijui una namba ngapi kichwani ndugu yangu. Kuna mahali itafika itahitaji ukumbuke namba yoyote hata 5 ambazo zinafaa kukutoa hapo ulipo. Sawa.
Basi nikakumbuka ile namba, nikajaribu kama sio basi bwana. Nikapiga nikamwambia, akaja. Alivyokuja yule hakimu akawa anakataa. Nikasema huyu mimi maombi yangu yote nafanya, napiga hii efata, hata huyu mama anakataa, huyu hakimu huyu. Wiki inayokuja atakubali tu. Kweli wiki hii nilifunga ile wiki nzima ile. Nimesali sana.
Ukafunga eh?
Mbona naweza kufunga.
Sawa.
Ikaja akakubali. Nikasema nilivyotoka ile Alhamisi ilikuwa siku ya zoni, nikafika nyumbani, Grace anashangaa, vipi wewe? Nikaingia nikaoga, nikamwambia natoka lakini nitakuja zoni. Kuna wakati tuko na Kachema kule zamani, nilishakuwa na huyu hapa jamani.
Mlesha kuwa gerezani pia.
Nilikuwa na kesi ya uhujumu uchumi economy namba 86 ya TANESCO. Kwa hiyo tulikuwa tunasali sana sana sana. Kwa hiyo nikakuta watu wanaomfahamu Kachema, nikawasimulia kuhusu hii madhabahu, nikawaelezea nini Mungu anafanya sasa. Sasa wakawa wananilaumu. Wewe mbona ulikuwa unasali sana? Kwa nini umekunywa pombe?
Umetoka ukaenda kunywa pombe.
Nikaambia unajua maneno
Ndugu zangu, naomba mjue. Najua mnamuomba Mungu sana watoe kwenye vifungo.
I know you pray for God to set you free.
Utabehave vipi baada ya kutoka kwenye kifungo unachotoka?
How are you going to be having after being set free on that bond?
Ni kitu cha muhimu sana.
That is something very important.
Unajua Mungu anaitwa Alpha na Omega.
You know, God being called Alpha, beginning and
Kuna watu Mungu anajua akiwatoa kwenye hizo hali mnazopitia ndo amewaua.
He knows that if he set you free on the situation that you go, he you.
So namna ya kuwatunza ni bora akuache kwenye hiyo hali ulio.
The way to keep in order to leave you in the state that you have.
Namna ya kuwatunza ni bora akuache.
The way to keep you, it's better to leave you.
Sasa huyu ameshatendewa huko, akarudi, akatoka, akaja, akasikia na maneno ya Mungu hapa, sasa ni wachungaji tu wanaongea. Baadaye Mungu amekufungua sasa umetoka. Una neno gani la kusema?
Nilikuwa nataka nitoe shuhuda nyingine ya pili.
Sawa.
Shuhuda ya pili, namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwanza. Unajua mimi namshukuru sana Kachema. Nilikuwa siamini wachungaji wengine. Nilikuwa naona siku ile nimetoka gerezani. Mama pia akaniambia twende kanisani, tukaenda kanisani. Sasa nikashangaa, mbona huyu mchungaji ahubiri injili huyu? Sasa nafuata nini huyu?
Ulikuwa unatafuta injili gani?
Nilikuwa natafuta hapa kuna injili. Kule nilikokuwa nimeenda na mama pia mara ya kwanza, nilikuwa sioni mahubiri. Maana gerezani, baba wa gerezani watu wanasali sana ili Mungu kwa nguvu zote, kwa sababu ni shida, ni tabu.
Wanamtafuta Mungu. Tena Mungu wa kweli. Kule hawaombi magari, hawaombi wake, hawaombi watoto.
Hakuna mtu anataka mke wala magari. Kule mtu anaomba kutoka. Anaomba kutoka. Kwa hiyo nikaangalia sasa siku nakutana na Kachema ni usiku, nilienda kununua mboga. Nikakutana na Kachema, vipi? Nikamwangalia mbona kana namfahamu, lakini kapungua kidogo. Kule gerezani alikuwa kidogo, si alikuwa nyampara huyu.
Kwa hiyo posho posho anapiga. Sawa.
Basi nikamwambia Kachema, bwana mimi sikuachi leo, twende nyumbani. Unajua katikati mimi mke wangu aliteswa sana na miguu, sana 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 sana. Sasa nilikuwa nikimwambia Grace, huku kanisani kwako huku sio sehemu sahihi. Alikuwa hataki kabisa.
Huko anapoabudu
Yaani mimi yeye ndo alikuwa anaona misa ndio upepo.
wewe ndio umepotea.
Sasa siku tumeenda na Kachema nikamshauri pia. Kwa nini usiende? Nikaanza kumshawishi wewe nenda Goba, Goba mbali, mimi siendi Goba huko. Basi nikawa namshauri nenda zoni, mfuate Kachema zoni. Sasa siku moja akanipigia simu, uko wapi wewe? Nikamwambia niko around.
So nyinyi mlipoteana na Kachema mkakutana barabarani tena. Baada ya wewe kutoka gerezani na yeye akatoka gerezani.
Ndio.
Aisee, mshika microphone, hebu tuambie mmekutanaje na huyu ndugu?
Ishapita mwaka na zaidi.
Baba yule nilikutana naye gerezani, mimi kwa nilikuwa mchungaji kwa sababu tuna kanisa ndani.
Aha. Aha. Sawa.
Kwa hiyo alikuwa ni muumini wetu.
Sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa ninamfuatilia, nilikuwa namshuhudia. Kwa hiyo nilivyotoka sikio zoni nikapanda bajaji na shangaa nimekaa naye. Anambia, mchungaji wangu kutoka wapi? Nikaanza kumueleza kwamba mimi nasali hivi.
Hebu angalia hizi ramani za Mungu. Unajua unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini hii ni zaidi ya ramani ya Mungu.
You might think that it's no, but
Aha.
Kwa hiyo nikamueleza, akasema mimi sikuachi, twende nyumbani. Na mimi nikasema hii tukio sio la kawaida.
Ukaunganisha.
Nikaunganisha, nikaenda mpaka kwao kwa mke wake, akaniona, nikafanya nao maombi, nikatamka neno pale, nikachukua namba za simu, basi nikawaalika kanisani.
Aha. Aha.
Ndio akaanza kuja, lakini kwanza alikuwa anakuja mke wake. Yeye
Sawa, twende sasa bosi.
Basi pale
Ukamwambia mke wako sasa aje Goba.
akaanza kuja. Sasa siku hiyo usiku mimi nilikuwa naota nikikaa hivi, mimi huwa nikifanya maombi sana na kuwa na hisia kama naona vitu vibaya. Sasa siku hiyo nimelala usiku nikaona vivuli vya watu watatu wanamshika miguu yake. Nikashtuka. Niliposhtuka nikapiga magoti nikaomba, napenda sana kuomba. Nikaomba, sikutaka kumwamsha. Asubuhi nikamwambia jana niliona watu watatu, mwanamke mmoja, wanaume wawili wanakushika miguu, lakini walitokea pale wakaondoka.
Sasa hitimisho akaja hapa, nini katokea?
Sasa mwisho kaja hapa sasa ndo kaombewa usiku sasa.
Miguu.
Nimelala. Maana chumbani alikuwa anaogopa kulala, anasema watu wanamfuata. Wao
Pamoja na kwamba kanisani anaenda.
wako usingizini wamelala kabisa. Mimi nikaota yani kama wazee wawili wa zamani weupe wanamshika Grace miguu, afu nikaona miguu imepona ile.
My God.
Nikaamka ule usiku nikamtoa soksi. Nikasema huu utani nini? Huku Goba mbona panatisha huku? Nikamtoa na mguu wa pili soksi. Ule ulikuwa umevimba sana, na unakuta miguu imelingana iko sawa. Ikabidi nimguse sasa, wewe amka, angalia.
Kwa hiyo wakati umelala naye baada ya kuja Goba tukamwombea hapa usiku, kaona wazee wa zamani weupe wanamshika miguu.
Wanamshika miguu inapona.
My God. Hao ni malaika wanaoponya watu.
amen.
My God. Aha.
Amen.
Basi nikamwamsha nikamwambia angalia miguu hapa. Hakuamini, nafikiria kupata usingizi tena.
Hakulala tena.
Hakulala tena tena tena. Sasa ndio siku ile tukaja siku ya kwanza. Tulipokuja siku ya kwanza hapa kanisani kutoa shukrani, nikapenda sana mahubiri hapa. Lakini nikitaka kuja huku Kachema akanipigia simu njoo zoni. Bado nakuwa na yale mawazo hafifu. Huyu Kachema huyu na yule mwanamke yule ndo nani? Huyu mwanamke toka yule mwanamke toka lini akahubiri injili?
Prophetess sasa.
Kwa hiyo nikawa huyu Kachema ananipoteza.
Pamoja na kwamba alikuwa mchungaji wako gerezani. Kuna kitu cha kujifunza hapa.
Lakini
Unamwambia Mungu tu nitoe, Mungu nitoe, uende wapi? Kama anajua ukitoka utaharibikiwa, atakuacha huko huko gerezani. Twende.
basi nikaanza kuja, nikija nikikaa ukiwa unahubiri. Yaani baba, nasikiaga kuna mdudu mkubwa kama urefu wa kidole ananitembea kote huku. Ananiambia toka, na kama ile mkesho mwaka mpya nilitoka nikakaa nje pale. Yaani ukihubiri sana napata shida sana mimi. Ananitembea mgongoni kote hadi kwenye shingo, anarudi chini. Ile kitu inakuwa inanitesa, lakini sasa nilivyokuwa kule selo nikasema mbona nikifanya hata ile flash ya kwaya, nikisikiliza ile flash nyumbani, kuna nyimbo moja naipenda sana kwenye ile flash. Nikisikiliza ananitokea yule mdudu. Nini hichi?
Matukio yenye kujirudia rudia yanayoashiria uhalisia wa ulimwengu.
Nikamwambia Grace, nikienda Goba natokewa na kitu mgongoni kinanitembea mgongo mzima. Nikikaa nikisikiliza ile flash nyimbo fulani inanitokea. Basi nikabeba lile neno la Efata. Wakati niko kule ndani nikiomba ananitokea. Lakini nilipokuwa naendelea kuomba, huwezi kuamini, ameacha kabisa kunitokea sasa hivi.
Sasa umeshatoka gerezani na umeshatoka tena na polisi awamu ya pili.
Amen.
Maneno ya Mungu yalikukamata hapa. Una neno gani la kusema?
Neno la kusema baba, mimi sasa hivi nimesurrender. Nimekubali.
Amen.
Piga Yesu makofi mengi. Kwa hiyo hautakuwa tena 50-50.
Sasa hivi ni 100%, sio 50-50 tena.
Na umesema ulikuwa uamini watumishi wa Mungu, sasa unaamini watumishi wa Mungu.
Nimekubali, sasa naamini sasa. Naona mimi toka siku ya kwanza siwezi kuongea unafiki. Siku ya kwanza nimekuja hapa, yale maombi yako tu ulinishikashika pale. Nilipata pesa. Pesa ilikuwa ngumu lakini nikapata pesa. Sasa zile pesa nisingenywa pombe, zile pesa za maombi yako mpaka leo zingekuwa zinakuja. Sasa kwa nini iwe 50-50 tena? Siwezi kuwa 50-50. Sasa hivi nimeamua, naomba mnipokee. Napenda kuamini na nyie hapa.
Prophetess, kesi ya huyu ndugu unaifahamu?
Naifahamu baba.
Ameisimamia vipi? Ili kanisa lina ushuhuda.
Alipoingia
Wewe sikiliza shuhuda na yenyewe ni sehemu ya mahubiri. Yaani hapo umeshahubiriwa ya kwamba hicho kifungo unachoomba kutoka usiombe utoke mpaka moyo ubadilike. Sawa,
baba, kama alivyoeleza, alikuja akawa hajasimama, ipo 50-50, lakini alipoingia tu kwenye matatizo, Grace ambaye ni mke wake alimfahamisha mchungaji Kachema, na Grace pia akanipigia na mimi nikamwambia Mungu anasema yupo shule.
Safi.
Kwa hiyo mwache, na atapo kubali kurudi kwa Mungu, Mungu atamtoa. Kwa kweli Grace ni dada ambaye alikuwa na imani, na kuna kipindi kingine kama mwanamke alikuwa akivunjika moyo, ninampigia simu na nilikuwa naye bega kwa bega, na siku nyingine nilimwambia nenda kanisani, hata kama huna nauli nitakupa. Na siku nyingine alikuwa akirudi akisema mama, madam, wanapenda kuniita madam Zoni, madam, ninasikia kuchoka. Basi tunaendelea kuomba naye, ku encourage, lakini nilikuwa namwambia Mungu atamtoa
Wewe unamwambia Mungu atamtoa huko ni shule, usihangaike naye wala hata mimi mwenyewe sihangaiki naye.
kabisa, ambia mimi sihangaiki naye na hata Mungu atamtoa. Kuna siku Grace alienda kumtembelea, nadhani alianza kumpigia mchungaji Kachema, baadaye akanipigia mimi Joseph. Nilikamuuliza, Joseph, unafahamu hiyo ni shule? Mungu amekuweka kwa kujifunza. Mchungaji achana nayo hiyo, mimi nataka
Achana na mambo ya shule. Ile usiyotaka kusikia utasikia.
tu zamana, nipe zamana. Akasema hivyo. Nikamwambia basi tuendelee kuomba, Tusikie Mungu anasema nini.
Sasa yuko hapa, alikataa ile unabii wa 50-50, amekubali sasa.
Amekubali.
Na nyie mnampokea sasa.
Tunampokea. Hata juzi amerudi, ametoka katika waliotaka kuokoka, ameokoka na amesema safari nipo, nitasimama.
Wow. Wow. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Simama, geuka hapa Bwana. Yesu ana mpango na wewe.
Jesus has planned with you.
Kubali.
Accept it.
Lainisha moyo wako, kubali.
Open your heart and accept it.
Mungu ameshatumia njia nyingi sana kukufundisha.
God has used so many ways to teach you.
Njia atakayokufundisha kama utageuka tena, manake itakuwa njia ngumu kuliko hiyo uliyopitia.
If you're going to turn back, the way is going to be harder more than this one.
Tuna watu tunakutana nao ambao wengine walikataa sauti ya Mungu akaondoa miguu. Ni wakabaki wana mguu mmoja, lakini wakamwamini Mungu, wakanyenyekea, wakamtumikia.
We have encountered the people that some they deny voice of God.
Mungu ni hatari kuliko majambazi.
God is so dangerous more than the robbers.
Ni hatari kuliko majambazi.
It's so dangerous more than a robbers.
Ni hatari kuliko shetani mwenyewe.
He's so dangerous than Satan himself.
Ni Mungu alifungua ardhi ikawameza Israeli, watu waliowakomboa, watu waliowatoa Misri kwa mkono wake.
It's God opened the land, a people who took from Egypt. He saw.
So Mungu ananisemesha kubali sasa zaidi ya ulivyokubali.
So God said us accept now more than you accept before.
Simama kwa miguu yako kanisa. Na nyie mtasema wakati amesema mke wako yuko hapa leo. Njoo, njoo mami, kimbia hapa. Kimbia tu. Mungu wa haki, hakimu wa kweli, ndiwe Bwana wa
Wangu Yesu,
Mungu wa
Mungu wa haki, hakimu wa kweli, ndiwe Bwana wangu Yesu.
hakimu wa Wakati nakuita, Roho wa Mungu akaachia wimbo ndani yangu. Shh. Mungu wa haki, hakimu wa kweli ni yeye.
A true judge, it's him.
Kubali kumsamehe mume wako na kumwachilia.
Accept to forgive your heart and to let her.
Mungu ana njia nyingi za kufundisha watu.
God has so many ways to teach people.
Najua amekujeruhi,
I know has hurt you.
kwa niaba yake na kuomba msamaha.
On his behalf, for ask forgiveness.
Msamehe kabisa na umwachilie.
Forgive him completely and release him.
Mshikamane katika safari ya imani.
Hold together in the journey of the faith.
Akiwa dhaifu mtie moyo,
When he's weak, encourage him.
na yeye akikuona dhaifu atakutia.
And when he see you weak, he's going to encourage you.
Mwangalie, tangaza kumsamehe. Mwambie nimekusamehe tangu leo. Na wewe mwambie nisamehe.
Samehe.
Shangilia Yesu kwa makofi. Inua mikono yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ndoa hii na familia hii.
Lord Jesus, thank you for this marriage and for this family.
Shule yako ni shule ya kweli.
Your school is a true lesson.
Asante kwa kuendelea kumtengeneza mwanaume huyu.
Thank you for to continue to build this man.
Endelea kutengeneza moyo wake hata afae.
Continue building his heart and his well.
Na shetani anyamaze kimya.
And Satan to be quiet.
Mapepo yanyamaze kimya.
And the demon to be quiet.
Na utukufu wako usio wa kawaida uonekane.
And your glory that is not normal to be revealed.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Weka mkono juu yake. In the name of Jesus. Weka mwingine kwenye kifua.
Katika jina la Yesu.
Weka mkono juu ya huyo mwanamke. Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Na mkawe na umoja in Jesus name.
And it will be katika jina la Yesu.
Pe Yesu makofi yako mengi. Barikiwe sana.